Qala Shaukani, amesema al-Imam Shaukani Muhammad bin Ali Ash-Shawkani thumma As-San'ani rahimahullah al-mujtahid al-mutlaq, amesema katika Nailul Awtar: wa ahadithul babi tadullu ala anna as-sadaqata min al-waladi talhaqu al-walidain. Wa ahadithul bab, na hadithi zilizopo katika huu mlango. Mlango gani? Rejea huko utauona kwenye Nailul Awtar mjalad wa 4 ukurasa wa 79. Al-Imam Al-Albani amechukua mahalu shahid rahimahullah. Wa ahadithul bab, na hadithi za huu mlango, tadullu, zinajulisha, ala anna sadaqata min alwaladi, juu ya kwamba sadaka itokayo kwa mtoto, talhaqu alwalidain, huwafikia wazazi wawili, baada mautihima, baada ya kufa kwao, biduni wasiyatin minhuma, pasina wasia kutoka kwao. Yani si lazima watoe wasia kwamba mwanangu nikifa basi toa sadaka. Ametoa sadaka tu mtoto mwenyewe, basi wazazi wawili hufikiliwa na thawabu za zile sadaka. Anasema wayasilu ilaihima thawabuha, na huwafikia wazazi wawili thawabu zake, yani thawabu za hizo sadaka. Fayukhassasu bihadhihi alahadith umumu qawlihi ta'ala, hivyo kwa hadithi hizi, hadithu albab, kwa hadithi hizi hufanyiwa takhsis umumi wa kauli yake Allah. Umum, aya ya Allah ina umum, imeenea kwa dhahiri yake. Wa laysa lilinsani illa ma saa, hapa huingia lolote lile, na kwamba hatopata mtu zaidi ya alilolichuma yeye mwenyewe. Tukichukua hizi hadithi tunaziingiza katika hii aya, tunasema isipokuwa, hii ndio takhsis sasa, isipokuwa chumo la watoto wake jema litawafikia, litamfikia mwanadamu aliyekufa aliyemwacha mtoto wake mwema, basi wema wa mtoto wake utamfikia huyu insani. Wa alaysa lilinsani, insani huyu waweza akawa insani hana mtoto, huyu hana lake, lakini insani ana watoto, tena watoto wenyewe sulaha, shurafa, wema, wazuri, atafikiliwa na kheri zao. Kwa hadithi hizi zitafanya takhsis umumi, kuenea kwa kauli ya Allah aliposema wa an laysa lilinsani illa ma saa, kwamba hatopata mtu zaidi ya alilolichuma mwenyewe. Tasema naam, hilo sawa, na katika aliyoyachuma mwenyewe huyu mtu ni watoto wake. Kwa hiyo wema wa watoto wake utamfikia, lakini mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi hafikiliwi na chochote. Dhahiri eh? Walakin laysa fi ahadithi albab illa luhuqu sadaqati min alwaladi, lakini hakuna katika hadithi zilizokuja katika huu mlango zaidi ya sadaka kwamba ndiyo itakayowafikia, zaidi ya sadaka tu kutoka kwa watoto ndiyo itakayowafikia, ndiyo iliyokuja katika hadithi. Waqad thabata anna walada al-insani min sa'yihi, na imethibiti kwamba mtoto wa mtu, mtoto wa mwanadamu, min sa'yihi, huyo mtoto ni katika chumo la huyo mwanadamu, ni jitihada zake, ni mapenzi yake na mke wake, ni ibada zake za ndani, kwa ni jitihada zake zikaleta mtoto. Hakukaa kwamba yule yuko mashariki, yule yuko magharibi, alafu yule akazaa kwa upepo, la, ni jitihada. Kwa hiyo ni chumo lake. Umeelewa watoto wadogo?
Ha? Ahsan. Waqad thabata anna walada al-insan min sa'yihi, na imeshathibiti kwamba mtoto wa mwanadamu au wa mtu min sa'yihi, ni katika chumo lake. Fala hajata ila da'wa at-takhsis aslan, hakuna haja kudai takhsis tayari, hakuna haja ya takhsis, huyu mtoto ni chumo la huyu. Wa amma min ghairi alwalad, ama sadaka itakayotoka kwa asiyekuwa mtoto, fadhahiru min alumumiyat alquraniyya, kilicho dhahiri kilicho wazi katika umumiyat alquraniyya, zile aya za Qur'ani ambazo ni amma zimeenea, annahu la yasulu thawabuhu ila almayyit, kwamba sadaka itakayotoka kwa asiye kwa mtoto thawabu zake hazimfikii mayit. Jana tulisema, tulitanguliza maneno ya Sheikh Raslan hafidhahullah kwamba huu mlango huu atakiwa mtu au durusu vizuri sana, kwa kuwa mambo mingi ya mikhalafa yanatokamana na masala haya tunayoyasoma. Wako wanaosema kwamba yeyote anaweza akamzawadia Muislamu yeyote chochote. Wako kuna kauli nyingi katika masala haya. Ndio maana wakienda makaburini makhurafi au watu wa bid'a wanasema nini? Ikhlas 3, alam nashrah 7, alafu wanazawadia thawabu za kile kisomo kwa marehemu wote waliokuwepo pale. Ziwaendee roho za wafu, thawabu hizi ziwaendee roho za wafu waliokuwepo hapa wote. Hawa ni Waislamu, hawa minal muslimina wal muslimat, wa kike na wa kiume. Lakini kauli yenye nguvu, hakuna kinachowafikia. Itokee kwamba kuna mtu pale ameacha mwanawe, huyo mwanawe kasoma, amefanya sadaka, amefanya kadha, akamzawadia mama yake thawabu za saum, akamzawadia baba yake na vitu kama hivyo. Lakini kwamba ziendee roho za waliokufa, wa laysa lilinsani illa ma saa, aya hii inawabana. Na Alimamu Shafi rahimahullah katika waliopinga kabisa mambo hayo kwamba kuzawadia thawabu za kisomo cha Qur'ani kwa waliokufa, kakataa Imam Shafi rahimahullah. Na hawa wanaoyafanya haya makaburini kwa wingi ni hawa wanaojiita Mashafiia. Sasa wakafanya jambo ambalo imamu wa madhhab amelikataa, amelipinga. Ukisoma hii aya katika tafsiri ya Ibn Kathir utaona alipopita Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Kathir na akataja maneno ya Imam Shafi rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema rahimahullahu ta'ala, fala hajata ila da'wa at-takhsis wa amma min ghairi al-walad, amma sadaka inayotoka kwa asiyekuwa mtoto, fadhahir min al-umumiyat al-qur'aniyya, kilichokuwa dhahiri katika umumi wa aya za Qur'an, annahu la yasilu thawabuhu ila al-mayyit, ni kwamba thawabu hazitomfikia mayit, fayuqafu alaiha, basi tutasimama juu ya hilo, hatutolivuka, hata yati dalilun, mpaka ije dalili yaktadhi takhsisaha, ambayo itapelekea kutaja ule umaalumu wake. Akiwa anakusudia rahimahullahu ta'ala kusema kwamba asiyekuwa mtoto akitoa sadaka kwa asiyekuwa baba yake, hilo halina ubaya. Anasema tusimame hapo kwamba haifai kwa asiyekuwa mtoto na haimfikii mzazi ambaye amezawadiwa na asiyekuwa mtoto wake, haimfikii sadaka. Tubakie hapo, hatutolivuka hilo mpaka ije dalili iseme kwamba isipokuwa na mtoto wa shangazi kumtolea mtoto wa kaka yake. Kama hakuna na hakuna jengine na hakuna jengine, basi ibaki tu kwamba ni mtoto kwa baba yake. Kwa hiyo lau akitoa sadaka au mtu akitoa sadaka kwa asiyekuwa mzazi wake, hazimfikii huyo aliyemtolea sadaka, hazimfikii.
Na masala ni khilafia kama tulivyosema, lakini sio kila khilafu huzingatiwa, hususan ikiwa kuna nusus za kisharia kama hizi al-ayat wal ahadith. Qala al-allamatu al-Albani rahimahullah, qultu, nimesema, Sheikh Albani anasema wa hadha, baada ya maneno ya al-Imam Shawkani anasema wa hadha huwa al-haqq, na hii ndiyo haki. Amemuunga mkono al-Imam Shawkani, alladhi taqtadhihi al-qawaid al-ilmiyya, taqtadhihi kweli imeandikwaje? Taqdhihi, naam, alladhi taqtadhihi alqawaid alilmiyya, ambayo inaendana kabisa na kanuni za kiilmu. Anna alayata ala umumiha, kwamba aya itabaki kwa kuenea kwake, kwamba mtu hapati chochote ila alichokichuma, hapati chochote kutoka kwa yeyote, imeenea, itabaki aya ala umumiha, kwa kule kuenea kwake. Wa anna thawaba sadaqati wa ghairiha, na kwamba thawabu za sadaka na kisichokuwa sadaka, yasilu min alwaladi ila alwalidi, zitafika thawabu za sadaka na kisichokuwa sadaka, yasilu min alwaladi ila alwalidi, itamfikia mzazi kutoka kwa mtoto. Liannahu min sa'yihi, kwa sababu huyo mtoto ni katika chumo lake, bikhilafi ghairi alwalad, kinyume na asiyekuwa mtoto wake wa kumzaa. Kwa hiyo pia haingii mama wa kambo wala baba wa kambo. Mama alimzaa mtoto akazawadiwa thawabu na mtoto wake aliyemzaa, na baba aliyemzaa, sio baba wa kufikizia, baba aliyemzaa. Lakini anasema rahimahullah, qad naqala an-Nawawi wa ghayruhu al-ijma' ala anna as-sadaqata taqa'u 'an al-mayyit wa yasiluhu thawabuha. Qad naqala an-Nawawi wa ghayruhu, amenukuu al-Imam an-Nawawi na asiyekuwa yeye al-ijma', wamenukuu ijma' ala anna as-sadaqata, juu ya kwamba sadaka yoyote taqa'u 'anil mayyit wa yasilu thawabuhu, inamfika maiti, au tataqau 'anil mayit, inayotolewa kwa niaba ya aliyekufa, wa yasilu thawabuhu, na inamfika thawabu zake. Amenukuu ijma' al-Imam an-Nawawi na wengine kwamba kuna makubaliano, wamekubaliana wanawazuoni kwamba sadaka yoyote ile inayotolewa na yeyote humfikia maiti na humfika thawabu zake. Hakadha qalu, hivi ndivyo lilmayit fa atlaquhu, amesema mayit alafu wakaliachilia moja kwa moja aingie kila maiti. Kana kwamba Sheikh anasema ya laiti wangelisema maiti mzazi, lakini kusema mayit na kila anayekufa ni mayit, kwamba sadaka yoyote itamfikia, hapana. Hakadha qalu, hivi ndivyo walivyosema almayit, fa atlaquhu, wakaliachilia neno mayit, walam yuqayiduhu bilwalid, wala hawakulidhibiti neno mayit kwa kusema maiti mzazi au mzazi maiti, tukajua kwamba anakusudiwa mtoto aliyemzawadia baba yake au mama yake thawabu. Lakini kusema mayit maiti tu, hili humuingia maiti yoyote. Fa in sahha, kama itasihi hadha alijma', kama yatasihi makubaliano haya aliyoyanukuu alimamu Nawawi, akataja kwamba kuna ijmaa ya wanawazuoni kwamba sadaka yoyote humfikia maiti yoyote. Lau ingelikuwa hii ijmaa imesihi, kana mukhassisan lilumumati allati ashara ilayha ash-Shawkani fima yataallaqu bis-sadaqa, ingekuwa hii ijmaa mukhassisan inafanya takhsis lilumumati allati ashara ilayha ash-Shawkani, kuzifanyia takhsisi zile aya zilizokuwa amma alizoziashiria al-Imamu Shawkani. Sababu hii ni ijmaa, makubaliano ya wanawazuoni kwetu ni dalili sisi, makubaliano kwetu sisi ni dalili.
Tunatumia kwamba hii ni dalili. Kwa hiyo aya zilizokuja wa laysa lilinsani illa ma saa, tunasema lakini kuna ijmaa ya wanawazuoni wa Kiislamu. Kwa hiyo hii ijmaa itakuwa ni mukhassis wa umumat zilizokuja katika Qur'an. Lau ingelikuwa hii ijmaa imeswihi, yani wanawazuoni wote wamekubaliana, hakuna aliyekhalifu. Sheikh anasema fa in sahha hadha al-ijma'u kana mukhassisan lilumumat allati ashara ilayha ash-Shawkani fima yata'allaqu bis-sadaqa, lakini katika yale yanayohusu na yanayofungamana na sadaka tu, kwamba wamekubaliana sadaka yoyote itakayotoka kwa yeyote kwenda kwa maiti yeyote humfika maiti huyo, lakini iwe sadaka tu. Ingekuwa ijmaa hii mukhassisan lilumumat. Wayadhallu ma adaha, na vikabaki visivyokuwa sadaka katika vile vilivyokuwa vyema, dakhilan fil umum, vikabaki katika umumi wa yaliyokatazwa, kasiyam, kama vile kufunga, kwamba saumu haitomfikia maiti yoyote, wa qiraati alqur'ani, somo cha Qur'ani akimfikia yoyote, wa nahwihima, na mfano wa viwili hivyo, min alibadat, miongoni mwa ibadat. Kwa itakuwa ni sadaka peke yake. Wamekubaliana wanawazuoni hao anaodai al-Imam an-Nawawi rahimahullah kwamba kuna ijmaa na makubaliano yao, basi ingekuwa ni sadaka tu, visivyokuwa sadaka haviingii katika makubaliano hayo ya wanawazuoni, kama vile saumu. Kwa hiyo hatafunga mtu akamzawadia saumu yake thawabu zake mjomba wake aliyefariki, wala hataswali mtu salatu duha akasema malipo ya duha hii ndiyo iswali imwendee marehemu shangazi, haitomfika. Walakinani, lakini mimi Albani, anasema hivyo Sheikh, walakinani, lakini mimi fi shakkin kabir, nina mashaka makubwa sana, min sihhati al-ijma'i al-madhkur, kusihi kwa ijma'i iliyotajwa na Nawawi, na mashaka makubwa ya kusihi kwa ijma', yani makubaliano ya wanawazuoni yaliyonukuliwa na Nawawi na wengine. Wadhalika liamrain, na hilo ni kwa sababu kuu mbili. Anasema rahimahullahu ta'ala, ولكنني في شك كبير من صحة الإجماع المذكور، وذلك لأمرين. الأول أن الإجماع بالمعنى الأصولي لا يمكن تحققه في غير المسائل التي علمت من الدين بالضرورة. سبب ya kwanza, أن الإجماع بالمعنى الأصولي، kwamba ijma' kwa maana ile iliyokusudiwa na wanawazuoni wa usul. Ukirejea utakuta katika usulul fiqh kuna mlango umeulika al-ijma', kutolea maelekezo yake. Kwa hiyo ijma' kwa maana ile iliyokusudiwa na al-usuliyuna, wanawazuoni wa usuli katika usulul fiqh, la yumkin tahaqququhu fi ghairi al-masail allati, haiwezekani, la yumkin tahaqququhu, haiwezekani kupatikana kwake, fi ghairi almasail allati ulimat min ad-din bidharura, nje ya masuala ambayo ulimat min ad-din bidharura, yamejulikana kwa ulazima wake katika dini, mambo ambayo hawatofautiana. Kama haqqaqa dhalika alulama alfuhul, kama walivyolihakiki hilo wana wazuoni mabingwa. Alfuhul wingi wa neno fahal. Fahal ni dume la ng'ombe. Mafahali wawili hawakai zizi moja. Mafahali wawili, sio mafahari, mafahali wanakusudia Waswahili. Imetokana na fuhul, fahlun, fuhul. Kwa hiyo ni wanawazuoni alfuhul, mabingwa, unaweza kuwaita hivyo, au wanazuoni vidume, fuhul. Kabni Hazm fi usul al-ahkam, kama vile Ibn Hazm katika kitabu usul al-ahkam ametaja hivyo. والشوكاني في إرشاد الفحول، كذلك الإمام الشوكاني kwenye kitabu chake Irshad al-Fuhul.
والأستاذ عبد الوهاب خلاف في كتابه أصول الفقه وغيرهم نوسيوك وهاو. وقد أشار إلى ذلك الإمام أحمد في كلمته المشهورة، نعم ليشيريه هيلو الإمام أحمد كتكانينو لك مشهوري في الرد على من ادعى الإجماع، katika kumradi yule anayedai ijma' ya wanawazuoni. Warawaha anhu ibnuhu Abdullah ibn Ahmad fi al-Masail, na ameipokea hii kutoka kwake mtoto wake Abdullah mtoto wa Ahmad katika Masail. Ukirejea katika Masail ya Abdullah utaona yale aliyoyaashiria al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kwa wale wenye kudai makubaliano ya wanawazuoni katika hili suala. Kwa hiyo si jambo ambalo wamekubaliana juu yake wanawazuoni, si kweli. Wako waliopinga na wako waliokhalifu. Athani, sababu ya pili ambayo inampelekea kuitilia mashaka ijma' aliyoinukuu al-Imam an-Nawawi rahimahullah kwamba sadaka taqa'u 'anil mayyit, inamfika mayit na thawabu zake zinamfikia maiti yoyote, na akasema ni ijma'. Sheikh akasema nina shaka na ijma' hii. Sababu ya mashaka yake ni hii ya kwanza. Athani, ya pili, annani sabartu kathiran min almasail allati naqalu alijma' fiha, nimeyaweka kimlolongo, nimeyaorodhesha mambo mengi mengi ambayo wamedai kwamba hayo ndani yake kuna makubaliano ya wanawazuoni. Fawajadtu alkhilafa fiha ma'rufa, nilichokikuta mimi kwamba hayo mambo walioyadaia ijma'i yana khilafu ambayo yafahamika, si jambo ambalo wamekubaliana, si kweli. Bal raaitu madhhab aljumhuri ala khilafi da'wa alijma'i fiha, bali nimeona kwa macho yangu madhhab aljumhuri, yani madhehebu ya jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni, ala khilafi da'wa, kinyume, wako dhidi ya madai ya ijma' katika hayo masala. Umeona hatari hiyo? Yani sio kama labda kuna watu wawili wamekhalifu au watatu au wanne, jumhuri ya wanawazuoni, jopo la waliokuwa wengi wamepinga, alafu hilo hilo ambalo limepingwa na jopo la wanawazuoni, watu wengine wanasema kuna ijmaa ya wanawazuoni. Na kuna maelekezo kwamba jumhuri ni nani na kina nani, marejeo yake katika usulul fiqh. Jumhuri baadhi ya wakati aweza wakaambiwa ni wale wanawazuoni wanne, watatu wakakubaliana katika jambo, mmoja akapinga, basi hawa wanaambiwa ni jumhuri, hawa watatu ni jumhuri. Huyu mmoja aliyepinga amejitoa katika jumhuri. Pia hukusudiwa maana ya jumhuri, pia hilo hukusudiwa maana ya jumhuri katika makusudio yake ni al-a'immatul arba'a. Wanapofikiana watatu, mmoja akakhalif, basi ambaye ni kauli ya jumhuri na mmoja katika hao ameenda kivingine. Anasema bal raaitu madhhab al-jumhuri, na hiyo inaitwa jumhuri, so jamhuri. Na baadhi ya vijana wanasema jamhuri, kauli ya jamhuri sio jamhuri. Jamhuri ni ya muungano, inaitwa jumhuri. Bal raaitu madhhab al-jumhuri ala khilafi da'wa al-ijma' fiha, bali nimeona madhhabu ya jumhur wako kinyume na madai ya makubaliano ya ijma' katika masala hayo. Walau shi'tu an urida al-amthilata ala dhalik la tala al-kalamu, na lau ningelitaka, walau shi'tu, na lau ningelitaka, an urida al-amthila, kutaja mifano, ala dhalik, juu ya jambo hilo, la tala al-kalam, basi mazungumzo yangerefuka. Wa kharajna bihi amma nahnu bisadadihi, na tungelitoka katika hili ambalo tuko nalo. Fahasbuna al'an an nudhakkira bimithalin wahid, tutosheke sasa hivi kwa kutaja mfano mmoja tu. Wa huwa naqlu an-Nawawi al-ijma', mfano huo ni kule kunukuu kwa Imamu an-Nawawi makubaliano ya wanawazuoni ala anna salata al-janazati la tukrahu fil awqati al-makruha, juu ya kwamba swala ya kumswalia maiti la tukrahu, haichukizi, fil awqati al-makruha, katika zile nyakati za machukizo. Imam Nawawi amedai ijmaa ya wanawazuoni, yani mfano angelikuwa ana uwezo kuupigia kwa mtu mwingine yeyote, lakini kwa kuwa Imam Nawawi ndiye aliyesema huku ili jambo hapa, akanukuu ijmaa yeye na wengine kwamba sadaka humfikia maiti yoyote, akamtolea mfano huyo huyo Nawawi kwamba Imam Nawawi huyu huyu, Allahu a'lam. Anasema wa huwa naqlu an-Nawawi, nayo ni nukuu ya Nawawi, al-ijma' kudai makubaliano ala anna salata al-janaza, juu ya kwamba swala ya jeneza la tukrahu fil awqati al-makruha, haichukizi katika nyakati za machukizo. Na hili tumeshalisoma huko nyuma, ni nyakati tatu: jua linapochomoza, jua linapokuwa katikati ya utosi, na jua linapoelekea kuzama. Maa anna alkhilafa fiha qadimun ma'ruf, pamoja ya kuwa tofauti katika suala hili ni ya zamani, sio ya leo, na inafahamika. Sasa inakuwaje adai ijmaa Nawawi katika hili? Wa aktharu ahli alilmi ala khilafi alijma' almaz'um, na wengi katika wanaozuoni wako dhidi ya ijmaa inayodaiwa, almaz'um inayodaiwa. Watu wanadai kwamba kuna ijmaa maz'um. Wa aktharu ahli alilmi, na wengi wa wanawazuoni ala khilafi alijma' almaz'um, wako dhidi, yani wako kinyume na ijmaa inayodaiwa. Na kuna mfano mwingine pia ambao pia wameotolea maelezo, mfano kufika thawabu za kisomo cha Qur'ani kwa maiti. Kuna nizaa, kuna mzozo mkubwa. Je, thawabu za kisomo zawafikia wafu? Na hili litakuja huko mbele insha Allah. Anasema wa aktharu ahli ilmi ala khilafi al-ijma' al-maz'um kama sabaqa tahqiquhu, kama ambavyo imeshatangulia kulihakiki hilo fi mas'ala, katika mas'ala 87. Wayati laka mithalun akhar qaribun insha Allah, na utakujia ewe msomaji mfano mwingine hivi punde insha Allah. Wewe uwe na subra. Tulichojifunza pia kwamba wako baadhi ya ulama wanapatwa na auhamu kusema jambo kwa dhana kwamba anapatia, lakini ikawa sivyo ilivyo masala yalivyo, akakosea akanukuu ijmaa. Sisi hatumtuhumi Imam Nawawi katika dini yake wala uadilifu wake, lakini baadhi ya wakati mtu ile kumbukumbu yake inamfanyia khiana. Wanasema Waarabu, khanatuhu dhakiratuhu, kumbukumbu yake imemhini, akasema kitu akadhani ni hivi, kumbe sivyo ilivyo, ilivyo ni kinyume chake. Sawa. Na ndio maana ya maneno yale tuliyozungumza juzi kati hapa, likulli alimin, likulli jawadin kabwa wa likulli alimin hafwa. Kila farasi ambaye ni shupavu hodari hutokea akateleza akaanguka, kisha baada ya kuanguka anafanyaje? Anasimama, anatembea. Na kila alim hutokewa na zalla, akateleza, sehemu akateleza, na anapoteleza tunamwangusha kwa kuwa akateleza. Hata kwa simama ajifute vumbi aendelee na safari. Haya pia tumejifunza katika haya maelezo. Lakini haswa jingine ile lubul maudhu ni nini? Kiini cha maudhui. Naam, tafadhali. Si kila inayodhaniwa kwamba kuna ijmaa basi kuwa hupatikana ijmaa. Ijmaa na taratibu zake zimetajwa na ulama. Ndio maana Sheikh Albani akasema ijmaa kwa maana yake ya kiusul hasa ilivyo, basi si jambo lile mama mpaka useme hii jambo ni ijmaa, sababu ijmaa haiwi isipokuwa katika masaili ambayo ulimat min ad-dini bidharura, kwa ulazima wake kufahamika kidini, kwamba watu wote wanafahamu hilo jambo. Naam. Lakini pia kwamba wako watu wanaosema kuna ijmaa juu ya kwamba Sadaka humfikia maiti, lakini tulivyoona ni kwamba sadaka humfikia maiti iliyotoka kwa mtoto kwenda kwa mzazi, na kwamba hakuna maiti atakayenufaika kwa wema wa mwingine duniani zaidi ya mtoto kwa baba yake au mtoto kwa mama yake. Hili ni kuu. Kumsaidia mjomba, shangazi, baba mjomba, baba shangazi, sijui shangazi mkubwa, shangazi mdogo, baba mkwe, mama mkwe, hilo hakuna. Ni yeye baba mkwe awe ameacha mtoto wake mwema, au kama hakuzaa lakini basi kaacha sadaqatun jaria, kaacha msikiti, kaacha madrasa, ameacha vitabu vya dini, ameacha vitabu vya dini. Sasa wewe hukuwa umesoma ilmu ya dini, hufahamu, nunua vitabu vya dini wapelekee maustadhi. Kadri wao wanasoma katika vile vitabu na wanaosomesha, hawakufanya hivyo kama si kile kitabu chako, wewe una fungu lako. Kwa hiyo elimu itakayotolewa kwenye kitabu ikahudhurishwa katika jamii, wale wana jamii wakaichukua na wakaifanyia kazi, wewe ni sababu. Hukuwa alim, nunua vitabu kasambaza kwa wanazuoni. Chukua vitabu wapelekee mashehe, wapelekee madai, wafanyaji kazi, kwamba huyu hiki kitamsaidia katika bahthi zake. Sheikh, kitabu gani muhimu ambacho huna? Sijiambii mimi ni alhamdulillah vimetosha. Mtu akaona kwamba mimi ninavyo tele, alhamdulillah vinatosha. Nakusudia masheikh wengine, ambao Sheikh Mnape, Sheikh nani, na wapendelee khair. Sheikh, katika maktaba yako una upungufu wa kitabu gani ambacho ni muhimu kabisa? Hebu niorodheshee kama vitano. Naviorodhesha hivi hivi, kila nilichokiweka namba moja, basi fahamu kwamba hicho kina ubora zaidi kuliko namba mbili, na namba mbili kina ubora zaidi kuliko namba tatu. Ndio maana nimeweka kwa mpangilio. Pata hiki basi barabara, usi hiki kipate hiki, karunu huyo wapelekee, kuliko kuwapiga watu ubwabwa. Watakula ubwabwa, watashiba, watakwenda kunya, jambo limekwisha. Utalipwa kwa kuwa ameshiba pale, ameswali, lakini akishamaliza pale akaenda chooni, jambo limekwisha. Lakini kitabu na ilmu inaendelea, inaendelea, inaendelea. Khairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.